Dada, dada. Samahani.
Jamani,
Umeacha mkoba wako pale.
Nimesahau mkoba wangu, asante.
Usijali dadangu. Ulikuwa umeuacha pale.
Yaani, asante sana.
Haya dada.
Asante kaka.
Haya.
Kaka samahani. Mkoba huu sijauacha kwa bahati mbaya, nimeuacha kwa makusudi. Nia yangu ni kutafuta mwanaume mwaminifu kwenye maisha yangu. Unaweza ukawa mume wangu tukaishi wote.
Dada, sasa angalia mwenyewe hali yangu ya maisha hii, mwenyewe ndo kazi yangu kuokota okota makopo tu, riziki yangu yenyewe ya shida. Nitaweza kweli kukutunza mwanamke kama wewe mimi nikaishi na wewe?
Kuhusu hilo hata usijali kakaangu, mimi na biashara zangu na nilikuwa natafuta mwanaume mwaminifu anisimamie kwenye biashara zangu. Nimeona unanifaa kwa sababu ni mwaminifu.
Sawa dada, lakini mimi tazama hali yangu, siwezi kweli kuishi na mwanamke, nitampa nini?
Usijali kuhusu hilo kakaangu, maana maisha ni mdogo mdogo. Nimekuona ni mwaminifu kwenye maisha, kikubwa mtu mwaminifu.
Kwa hiyo unahitaji kuishi na mimi?
Ndio.
Haya, haina shida dadangu, mimi niko tayari kwa kuwa wewe mwenyewe umelizia, haina shida. Nashukuru.
Karibu kwangu tena.
Asante.